Kusudio mojawapo la kikao hiki ni namna gani bora wadau wa sekta ya mbegu watazalisha mbegu ambazo wakulima wetu kule vijijini wataweza kumudu na hivyo kuongeza tija katika uzalishaji. Na ndio sababu utaona kwamba katika mradi huu wa Jumuiya ya Nchi za Ulaya ambayo imefadhili, mkazo pia uliwekwa kwenye kujengea uwezo wa wakulima namna ya kuzalisha mbegu pale kijijini zipatikane kwa bei nafuu, lakini pia kuondoa changamoto ya mbegu feki ambazo mkulima anaweza enda kununua akaambia mbegu inaitwa jina fulani na kumbe sio.
Ili kuhakikisha kwamba tunapata kwanza mbegu za muda mfupi kwenye mazao, mfano mahindi, kuna mazao ya mtama, tunahakikisha kwamba tunapata mazao ya muda mfupi, lakini pia yanayostahimili hilo tatizo la ukame. La pili, tunaangalia magonjwa. Kuna magonjwa mengi yameingia sasa hivi ambayo hayakuwepo mwanzoni. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunapata mazao yenye ustahimilivu kwa kugundua mbegu zinazostahimili yale magonjwa.
Tatizo lililopo sehemu kubwa limesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, kwamba sasa hivi mazingira yamebadilika, wadudu wapya wanazuka au hata waliokuwepo wanaanza kula mimea ambayo zamani walikuwa hawali. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya tabia nchi na ndiyo yamesababisha hilo, sio kwa sababu ya mbegu zinazouzwa.